Mheshimiwa Spika, nianze kwa kupongeza sana maamuzi ya serikali kwa ujumla wake, Mheshimiwa Rais na serikali nzima na waheshimiwa mawaziri ambao wamewasilisha miswada, lakini pongezi vile ziende kwa kamati ya sheria, katiba na sheria, na hususan jinsi walivyojipanga hapa kuwasilisha wajumbe watatu tofauti tofauti wakiongozwa na mwenyekiti, wameotia fora. Nawapongeza sana, hongereni sana kamati. Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kurejesha upya Tume ya Mipango, ni uamuzi wa busara kubwa sana. Mswada huu wa Tume ya Mipango tukiupitisha hatimaye ikawa sheria, ndio unaenda kuanzisha Tume ya Mipango ya Tanzania. Ni jambo ambalo ni kubwa, ni jambo ambalo ni la muhimu, ni jambo ambalo kila mtu katika ukumbi huu na Watanzania kwa ujumla tunahitaji kuunga mkono. Mheshimiwa Spika, kiuhalisia, kwa nini napongeza sana uamuzi wa kupeleka Tume ya Mipango hiyo chini ya ofisi ya Rais na chini ya wenyekiti wa Rais mwenyewe? Kiuhalisia, katika familia zetu za Kiafrika, hata majumbani kwetu, mara nyingi mkuu wa kaya ndo anakuwa mwenyekiti wa mipango ya nyumbani pale. Utekelezaji unaweza ukafanywa na wanafamilia kwa kuelekezwa na usimamizi wa mkuu wa kaya. Kwa hiyo hii Tume ya Mipango kuwa chini ya ofisi ya Rais na wenyekiti wa Rais mwenyewe ni jambo ambalo ni la muhimu sana. Na swala
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
la kutenganisha idara ya, kuna taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Kakunda, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Profesa Mkumbo.
Asante Mheshimiwa Spika, nataka nimpe taarifa mchangiaji kwamba hata mwaka 1962 wakati Mwalimu Nyerere anaanzisha idara hiyo alifanya hivyo, na naomba nimnukuu: nakusudia kuanzisha idara mpya, idara ya mipango ya maendeleo. Idara hiyo itakuwa chini yangu mwenyewe. Kwa hiyo ile ambalo mswada umependekeza ni sahihi na ilikuwa hivyo tangu awali. Asante sana.
Mheshimiwa Joseph Kakunda, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, naipokea taarifa hiyo kwa mikono miwili na nampongeza sana kwa kunukuu hiyo aliyonukuu. Nilikuwa nasisitiza kwamba kutofautisha idara ya mipango na idara ya fedha, tumefanya hivyo hata kwenye wizara. Huwezi kwenda kukuta kuna wizara ambayo imeunganisha idara ya sera na mipango na idara ya fedha ile ya uhasibu. Hamna, viko tofauti. Kwa hiyo huku juu ndo kulikuwa na shida kidogo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amerekebisha vizuri sana, na kwa kweli ningependekeza mimi kwa kweli tuharakishe kupitisha mswada huu ili twende kurekebisha huko juu, sasa mambo yawe mazuri zaidi.
Taarifa. Taarifa.
Taarifa inatokea sehemu gani Simon? Mheshimiwa Ali Kasinge.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba nimpe taarifa mzungumzaji au mchangiaji kwamba hata muundo uliopo katika mikoa yetu kwa maana Regional Secretariat na halmashauri zetu kwa maana ya mamlaka za serikali za mitaa, idara za mipango na idara za fedha ziko tofauti, na kwa maana hiyo kama tutakuwa na muundo huo kutoka chini mpaka juu itakuwa ni jambo jema zaidi.
Mheshimiwa Kakunda, unapokea taarifa hiyo?
Kwa mara nyingine napokea taarifa hizi. Hii taarifa zimekuwa nzuri sana na zinachangia mchango wangu, nashukuru sana. Hongera sana. Mheshimiwa Spika, ibara ya 4 na ya 5 ndo hasa ambayo nimejenga msingi wa mchango wangu na naziunga mkono, na huu ndo msingi wa Tume ya Mipango kwamba rais atakuwa mwenyekiti wa tume na yeye atateua wajumbe wengine 6 kuingia kwenye Tume ya Mipango, na hii itakuwa ni ndo msingi wa mipango yote katika nchi yetu. Kwa hiyo naipongeza sana kamati, imefanya kazi nzuri sana ya kushauriana na serikali, na naipongeza serikali kuisikiza kamati. Maoni yetu mmeyasikiza mengi kutoka kwenye kamati na mengi mmeyazingatia. Kwa hiyo kwa kweli nawapongeza sana wote ambao mmeshiriki katika kujadili mswada huo na hatimaye kuleta hapa. Na kazi yetu sasa bunge, na ningependa nishawishi sana, ni kupitisha mswada wa sheria ya Tume ya Mipango ili hatimaye tuweze kufanya mapinduzi makubwa kwenye mipango yetu na tuweze kusonga mbele kama taifa. Maeneo machache, Mheshimiwa Spika, ya ushauri ambao ningependa haya sio kwamba yaingizwe kwenye sheria, hapana. Ningependa yazingatiwe wakati watakapokuwa wanaandaa kanuni. Wazingatie mambo yafuatayo. Kwanza, jambo la kwanza walizingatie, baada ya mipango kuandaliwa, inatakiwa iandaliwe mifumo ya utekelezaji wa mipango hiyo au implementation frameworks, ambayo ndio itatumika kurahisisha utekelezaji na kuandaa budget kwa uharaka zaidi. Hilo la kwanza. La pili, wazingatie kuweka utaratibu wa kushirikiana na Tume ya Mipango ya Zanzibar, kwa sababu hii ni nchi moja. Kule Zanzibar kuna Tume ya Mipango. Kwa hiyo Tume ya Mipango ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lazima kuwe na utaratibu wa namna ambavyo watashirikiana na wenzao wa Tume ya Mipango ya Zanzibar ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na mfumo mmoja wa maendeleo ya nchi. Lengo ni nini? Lengo ni kupambana na umaskini, ujinga na maradhi ambayo ni matatizo ambayo tunapambana nayo tangu uhuru, lakini bado yanatusumbua mpaka leo. Jambo lingine ambalo ningependekeza kabisa walizingatie ni kuweka utaratibu wa namna ambavyo Tume ya Mipango itashirikiana na taasisi za utafiti za vyuo vikuu vyetu hapa Tanzania na vyuo vikuu vya nje katika kushare experience na tafiti mbalimbali. Lakini vile vile namna ambavyo Tume ya Mipango itashirikiana na taasisi za utafiti za binafsi hapa nchini kama ESRF au REPOA. Na vile vile jambo la mwisho ni kuweka utaratibu ambavyo Tume ya Mipango itashirikiana na taasisi za utafiti kwenye maeneo ya mitangamano kama Afrika Mashariki, SADC, AU na tume na maeneo mengine ya mitangamano. Na nakumbuka kwa mfano mwaka 2004 tulikuwa tumekubaliana na nchi za SADC kwamba hapa Tanzania itaanzishwa Poverty Observatory, yani eneo ni mfumo wa kufuatilia umaskini, lakini makao makuu ilikuwa yawe Tanzania. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa mambo ambayo ningependekeza Tume ya Mipango yaendeleze, lakini kupitia kanuni nadhani mtaweka vizuri zaidi. Mheshimiwa Spika, la mwisho ambalo ningependekeza ni kuweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba linkage, yani wataalamu kuanzia kwenye halmashauri, mikoa, wizara, mashirika, namna gani wataalamu wa uchumi na mipango wana linki na tume ya mipango kama ilivyokuwa zamani, kama ambavyo wahandisi na madaktari wana linki na tume zao za kitaalamu zilizoko kwenye makao makuu ya wizara zao, na hawa nao kama wataalamu wa mipango na uchumi nao namna gani wana linki na tume ya mipango. Ni muhimu sana kuweka utaratibu huo. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, kwa kweli nimesoma miswada yote mitatu, nimeridhika sana na miswada ile miwili, mswada wa usalama wa taifa na mswada wa marekebisho mbalimbali, sina tatizo nao. Nilikuwa na maoni kwenye mswada huu wa tume ya mipango, na kwa kweli nilikuwa naomba sana katika miswada yote mitatu, naona kama vile tumechelewa sana kuijadili na kuipitisha, ni kama tumechelewa sana. Nilikuwa naomba sana nishawishi wabunge wenzangu tupitishe hii miswada yote mitatu ili tuende kazini. Na naunga mkono hoja zote. Asante sana Mheshimiwa Spika.